Waziri wa Biashara na Viwanda Balozi Amina Salum Ali amesema hatua hiyo itasaidia kuondokana na ukulima wa zamani uliokuwa hauna maslahi kwao. Akifungua mkutano wa siku moja wa taasisi inayoshughulikia utafiti na sera REPOA, Balozi Amina amefahamisha kuwa mbegu hiyo mpya ya awamu ya kwanza ya majaribio inatarajiwa kuvuna mwezi ujao.
Wakulima mwani wawe na subira. Kwa hiyo huu mwani ambao tumefundishwa taratibu mwingine wa kulima mwani huu utawezesha kuongeza uzalishaji wa mwani mpaka kufikia tani 60,000 mpaka 70,000. Lakini tunataka sasa hii elimu tuipeleke kwa watu wote. Maana tulianza kwa watu kidogo, lakini tumewafundisha watu wengine, na bado serikali inataka kwenda kuwafundisha wataalamu wetu zaidi au extension, wanasema au watu wa extension service, ili waweze kujua jinsi gani ya kulima kupanda huo mwani.
Mkurugenzi mtendaji wa taasisi inayoshughulikia mambo ya utafiti na sera REPOA, Dr. Donald Mmari amesema lengo la mkutano huo ni kujadili uzalishaji wa bidhaa bora pamoja na kuuzika ndani na nje ya soko.
Kwa hiyo tukaona ni vyema kwamba tufanye programu hii ya utafiti, lakini pia kuongeza uwezo si kwa watunga sera peke yake, lakini pia kwa wazalishaji na wauzaji, ni jinsi gani tunaweza tukafanya sera zetu zikazungumza pamoja, zikaoana, zikiwa na lengo la kuimarisha ushindani wa bidhaa zetu katika masoko yetu ya ndani, lakini pia masoko ya nje. Kwa hiyo tunaangalia maeneo kama matano hivi, likiwa ni moja likiwa ni la bidhaa za mboga mboga, ni eneo ambalo linakuwa linashirikisha wananchi wengi, linaweza kutoa ajira kwa wakina mama wengi na vijana wengi. Tunaangalia pia ile eneo la
Mimi ni Afua Hamad wa ZBC.